Wakazi wa Ngaremara hii leo wamejitokeza na kuomba viongozi wa kaunti hii wakiongozwa na Gavana Guyo, mwakilishi kina mama wa Isiolo Mumina Bonaya, MP Samal na MCA wa eneo hilo kutatua mzozo ambao sasa unatishia kusambaratisha jamii hiyo. Ni mzozo ambao unahusu vikundi viwili ambavyo vinakusanya ushuru wa mchanga katika eneo hilo.
Kwa majina naitwa Simon Lenapangai. Mimi ndio chairman ya kamati ambayo juzi iliteuliwa na community nawakilisha jamii. Kuna changamoto moja mbili tatu ambayo saa hii ningeomba kuambia Honorable Guyo kusema kuwa watu wanapigana huku, wanapigana na wao wanasema wao ni kiongozi wetu. Ni vizuri uingilie kati, Mheshimiwa Losu. Sisi tumehangaika huku na nyinyi mnasema viongozi mko pale. Mnaona watu wawili wanakuja kugonganisha jamii. Sisi tumeweka hapa kusema nyinyi mjitokeze mtatue hii issue. Nakumbuka kuna wakati ingine jamii ilikaa chini ikatatua hii issue. Kulikuwa na conflict within group mbili ambayo ilikuwa ni Akicha na Umoja. Hizo group zilitupiliwa mbali. Tunashangaa saa hii group ya Akicha bado ndio inashinda ikimobilize community, na hii mambo hata haijaenda miezi 5, iko saa hii miezi 3 tangu hii group ya Achamakini ambaye saa hii ni CBO, si self help group, imebeba kutoka Kiwanja, Lowangila, Hatan Tractor, Ngaremara, Zebra, Kona, na pia kuna stakeholders ambaye ni loaders wako ndani ya hii CBO ambaye saa hii jamii inatambua kuwa iko sawa. Tunashangaa tena watu wawili wanakuja kumobilize watu wawili watatu ambaye wako na interest yao si ya kusaidia jamii. Hiyo mambo tunataka nyinyi kama viongozi muingilie.
Kwa majina ni Thomas Lipton, mkaaji wa Ngaremara. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kutafuta haki, haki ya jamii ya Ngaremara kwa rasilimali ambayo Mungu aliweka, na wakati Mungu aliweka, sisi tukawa ndisi tunapata hiyo rasilimali kwa haki yetu, lakini njia ambayo tumefuata ili tupate hii rasilimali ambayo ni cess ya mchanga imekuwa wakati tulipoanza, ilianza na watu ambaye ni wafisadi, na wakati jamii ya Ngaremara, sehemu zote za Ngaremara sub location na Ngaremara as a division iliamua kwamba kama hii cess rasilimali ni jamii ya Ngaremara, wachague kikundi ambaye tasimamia kwa ajili ya kusaidia jamii ya Ngaremara. Ilikuwa mbele na Akisha pamoja na Umoja, lakini jamii ilipoona kwamba hawasaidiki na wapati msaada kutoka kwao, zote mbili tupuliwa mbali, na jamii ikaona kwamba ni vizuri wachagua kamati ambaye itawasimamia kwa shida zao mbalimbali. Ni NGO, si self help group, community based organization. Sasa tumesema kwamba sisi kama jamii ya Ngaremara leo hii ile jamii ya Ngaremara inatambua mpaka mzee, mama mzee, watu ambaye ni vilema wote wanatambua hii group ambayo imechaguliwa juzi mpaka hata maafa. Leo hii tunataka hii kikundi, ofisi ya Neema iko corrupt. Ofisi ya Neema iko corrupt kabisa. Ofisi ya security iko corrupt. Ofisi zote hazifanyi kazi kwa haki. Kama ingekuwa haki, hii kikundi bado ingeendelea. Haki ambayo tunatafuta, hii kikundi itambulike. Kama Senate anatambua kwamba hii jamii walimchagua, haje hapa asikie maoni yao. Kama community, kama women rep anatambua kwamba hii jamii ilimchagua, haje hapa asikie maoni yao. Kama MP anatambua kwamba hii jamii ya kikundi ilimchagua, haje hapa asikie maoni yao. Kama governor wa Isiolo Guyo, yeye tulimchagua kama rais wetu wa county, anatambua hii jamii na anatambua hii cess, na hii cess inamsaidia county. Yeye yuko wapi leo hii? Pamoja na member committee, pamoja na MCA. MCA yetu yeye ni mtu ambaye anapaswa kuwa frontline.
Kwa majina ni Mikelina Loleo, nimetoka katika kijiji ya Kunoit. Langu ni kusema hivi, hii cess yenye saa iko ni ya community. Kuna cess, kuna grupu mbili ilikuwa mbeleni, hatukuwa tunatambua hiyo vikundi viwili, lakini but saa hii kikundi yenye saa hii iko ni sisi community ndio Tumewachagua. Kila kijiji ilitoa mtu wake mmoja, tukaona ni vyema tuweke hapa hivi ndio tupate kusaidika. Hatujasaidika katika hii vikundi viwili, lakini katika hii kikundi hii ya saa hii ya tatu, sisi kama community tumesaidika sana. Watoto wetu wanasomea pesa ya hii cess, na bado mtu akigonjeka kwa madakika anasikika. Ukipata shida yoyote lazima unasikika. Je, itaweza kuwaje hawa yani yenye hatujapata mapato yao wanakuja kutusumbua, na wenye tunapata mapato yao wasumbuke wakeru akili? Tumekata na
Naitwa William Nyirao. Mimi ni youth leader kutoka Sanavest. Vijana saa hii tukiwa tunaendelea saa hii, ile ukora inaendelea kwa hii cess. Sisi wengine hata haturidhiki kwa sababu hii cess tangu tuweke mahali saa hii iko imetusaidia mambo ya bursaries, mambo ya kila kitu. Sisi saa hii tukiwa tunaendelea hivi, hata mambo saa hii ya laga, sisi tumetoka laga wote. Hakuna saa hii kazi tunafanya. Na kati ya hiyo watu wawili peke yake, hiyo watu wawili wametusumbua. Mara wanatupiga marisasi na hao tena ndio wamepea kama security officers. Tumeshindwa. Serikali ni nani ako naye anashikilia huyu mtu? Kwa sababu kila siku tunasumbuka nao. Tumeshindwa. Serikali kuu ikuje ituangalie, ituingilie ndani kati ya hii maneno ya hii watu.
Wamesema kuwa licha ya kutafuta usaidizi kutoka kwa afisi za serikali wamekuwa wakiadaiwa, sasa wakitaka Rais William Ruto pia kuingilia kati.
Jaribu kukimbizana kwa hizi maofisi, tukienda huko tunaambiwa tutashughulika saa hii. Kama saa hii ofisi ya Deputy County Commissioner tumeenda huko, tumeacha ripoti huko. Inafaa nyinyi muingilie kati. Community huku inataka kuongana juu ya watu wawili ambaye wanasema bado wanataka kura 2027. Tunajua saa hii haijafika wakati ya siasa. Saa hii bado sisi tunataka viongozi walete maendeleo, wale tuliowachagua. Hatutaki tena kama kuna wale wanasiasa wanataka siasa, wakuje polepole. Tunataka wakuje polepole. Ikifika wakati ya siasa, kila mtu alete ajenda yake kwa jamii, si kukuja kuunganisha jamii. Sisi kama vijana tunasema hatutaki kumwaga damu, kama damu ya kusema maandamano. Ndio maana unaona hii community wameinua hizo matau, wanaweka demonstration ambayo ni peaceful. Wewe governor unasema unataka two term, wao watu wanasema wewe ni two term. Ujitokeze kwa hii watu, kura yako iko kwa hii watu. Wachana hiyo watu wawili watatu, hakuna mahali watakupeleka wewe. Hii group iko hapa, hii group iko hapa, hii group iko hapa, ndio imebeba kura yako yote. Tunataka utokelezee, ukuje utatue hii issue. Tunataka hii habari hata ifike kwa administration ya national government, rais wetu Ruto. Kuna watu wawili watatu ambaye wanasema wao ni maaskari na wanagonganisha jamii. Nataka mujitokeze, oda itoke kutoka juu iangalie nini iko huku. Unapata watu wanasema wao wako upande ya NPR na bado ndio wanagonganisha jamii. NPR walitolewa ili wahudumie jamii, si kugonganisha jamii.
Naitwa Nicholas Echeman Lowassa na niko hapa kwa ajili ya site kama hii sasa ambao tunakuja hapa leo. Sisi tuko na watoto wa shukuru ambayo anashinda kulipa na pesa ya shukuru kila siku, na hii sasa anatusaidia kusaidia sisi wakati huu kulipa pesa ya shukuru. Na kitu nasumbua sisi hapa, wale tulichagua ambao nasimamia sisi, wakati mambo ya hii saizi natusumbua, tunaita hawa apiki.
Francis Lomuria, natoka hapa Manyata Zebra. Nimekuja hapa kwa niaba ya wale watu ambayo ya sezi hapa ya Ngaremara. Ngaremara mzima ndio anabeba area hii yote, kutoka huko, kutoka Akunoi, kutoka Nadhuroi, kutoka Kona, hapa yote ni Ngaremara. Lakini tumesumbuliwa na watu ambayo walikuja kuadhirisha sisi kwa maneno ya mchanga. Wakati ya maneno ya mchanga ameisha, anaanza kutuadhirisha na anakuja kutuadhirisha na maneno ya cess. Hii cess inasimamia watoto yetu. Hii cess inasimamia maneno yetu mingi na hata wakubwa yetu. Tunataka akuja hapa.
Kwa nini wanajificha wakati ambayo tuko na hii shida? Wakati ambayo tuko na hii shida. Kwa nini? Wacha tukutane basi kwa election. Wacha tukutane kwa election kwa sababu sisi tumekuwa wakimbizi kwa nchi yetu.
Majina naitwa Itunga Yoronimo Agostino, nimetoka katika kijiji cha Akunoit. Tumekutanika hapa kama jamii mzima ya Ngaremara. Tumekuja hapa hivi kwa sababu ya vile tumefurugwa na watu wawili ambao wamekuja kufuruga haki maisha ya community ya Ngaremara katika cess collection. Kwa hivyo sisi tunatambua ile cess ya community peke yake hapa bila ambayo watu wamejaribu kwa erect, na kwa hivyo sisi tunatambua cess ya hapa hivi ya Ngaremara peke ya community.